Shenaiza nini lakini? Mwache bana, unamsaidiaje mtu kama huyo? Eh? Nimekwambia umwache. Atakusaidia nini sasa huyo?
Mbona unakuwa hivyo lakini rafiki yangu, mimi sipendi tabia zako.
Achana naye. Nakuaje kwani? Eh? Wewe unaona mtu anafanana na sisi kwanza?
Mama nyoka. Shika.
Kiatu.
Shika.
Nilikuwa na kiatu.
Hapa.
Hamna, usijali dada, usijali. Nashukuru sana.
Usijali yani.
Pole.
Ah, Mungu akubariki dada.
Kwa makini, si unajua hapa tena ni barabarani, utaumia.
Tuondoke bana.
Hivi kwa nini unakuwa hivyo rafiki yangu?
Nakuaje?
Utumie hata akili.
Akili gani unataka wewe nitumie?
Unashindwa kumsaidia mtu mlemavu kama yule.
Mtu gani yule? Mtu gani wa kumsaidia? Shenaiza, unataka tuchukulie na vitu mlemavu yule.
Dia, sijapenda tabia yako. Sipendi, mimi siko hivyo.
Utajua mwenyewe shoga yangu. Kama hujapenda nenda naye, ongozana naye. Upo?
Brother,
Niambie.
mbona leo ujio wako umekuja tofauti sana, tofauti na siku nyingine, ni shida nini?
Ni siku yangu tu haijaenda vizuri. Unajua Albini, katika maisha inabidi tuishi kwa upendo sana, kwa sababu hatujui kesho yetu ni nini.
Kweli.
Na kama unavyojua kwamba umri wangu wako ushafika.
Kweli.
Ila hii njia nayotafutia na mimi hii njia nayotumia kutafuta wanawake ni njia ngumu sana, inaniwia vigumu sana. Yaani sijui hata nifanyaje.
Brother, embu unajua kwamba mimi na wewe ndugu, sawa? Na alafu sasa hivi katika maisha haya, yani si maisha ya kufichana, tunatakiwa tuwekeane watu, yani tuwekane wazi. Hivi ni nini yani ambacho kimekutokea? Niweke wazi mimi mdogo wako.
Albini, haya maisha kuna kuishi na kuna kufa.
Ndiyo.
Mimi namtafuta mrithi wangu. Umeelewa?
Ndiyo.
Namtafuta mwanamke ambaye naweza nikapanga naye maisha.
Kweli.
Namtafuta mwanamke ambaye naweza nikiwa muda wa kurudi kazini namkuta mwanamke wangu yupo.
Ni kweli.
Ananiandalia maji, ananipikia chakula, ananipokea vizuri. Unaelewa? Lakini kwangu imekuwa tofauti sana. Kila mwanamke ninayemwambia kwamba namhitaji, yeye wala hanihitaji. Labda kutokana na hii hali, labda pengine. Unajua wenyewe wanakuambia nanasi ni nje lina miiba sana lakini ndani tamu. Ila watu wenye akili timamu ndio watakaoelewa hilo swala. Wakati narudi hivi
Funguka blaza, funguka.
nilikutana na mabinti wawili.
Ndio.
Ila huyo mmoja alichonifanya nimedhalilika sana leo ndugu yangu.
Imekuwaje tena blaza?
Mimi nilikuwa narudi hii njia ya bondeni. Nilikuwa narudi ya kwenye magenge hapa.
Hii ya mtaa pili hapo.
Kukutana na mabinti wawili, bahati mbaya nikawa nimejikwaa.
Pole sana.
Unaelewa?
Pole sana.
Miongoni mwa wale wawili, mmoja alikuja kunipa msaada wa kuninyanyua na kunifuta futa, pole kaka, pole pole pole.
Ndio.
Lakini yule mwingine aliongea maneno machafu sana kwamba tuondoke, tunachelewa na nini. Yaani aliongea vitu vingi, unajua eh?
Mabinti gani hao? Yaani wapoje wapoje yani?
Sidhani kama utajua abi.
Ah, blaza. Umeshanisahau mimi mtaa huu. Yaani mimi mtaa huu wote mimi niko mtaa blaza. Labda wa mabinti labda ni wageni, labda wameingia leo. Ila kwa mabinti wa mtaa huu, labda ni mimi. Hapo.
Mabinti fulani hivi, mmoja ni mfupi akajichora hapa maandishi kwenye kifua chake, alafu mmoja ni mrefu hivi mwembamba.
Ah, blaza. Wa mabinti wenyewe ndo wale.
Unawajua?
Mimi nawajua wale.
Ah, Abdi.
Mimi nawajua mwanangu blaza. Sema kwa pale nini? Sema nini? Mimi na yeye wanaume, au sio? Tunachanana tu, yani wale mabinti blaza, yani huwezi kuwapata ngo. Kwa sababu gani? Yaani wewe unajua yule binti yule, yaani wale mabinti ni wanadharau vibaya mno.
Lakini mbona huyu mmoja anaonekana yuko tofauti, lakini mimi ninamtaka ni yule ambaye mwenye dharau, yule mrefu kama mimi. Da, yule dada nampenda sana.
Blaza ndo unamtaka yule mwanamke yule? Yule mrefu yule? Ah, blaza yule mwanamke huwezi kumpata. Yaani kwa hilo nisikudanganye wala usijidanganye. Unapoteza tu muda wako. Yaani yule mwanamke ni anadharau vibaya mno. Kuna siku mimi nimekutana nao mtaa huu huu. Nimetoka zangu hapo, nimetoka zangu naenda zangu kwenye birthday siku ile kama unakumbuka.
Siku ndio.
Nimekula mwanangu nimewaka afu yupo na kijola. Nimemsimamisha na msalimia tu eti, "Ebo hata uendani na mimi." Siendani na mimi, yeye kavaa kijola cha 6,000, mimi nimevaa zaidi ya 70,000 blaza.
Abdi, ndio maana nakupenda ndugu yangu, lakini mtafutaji achoki. Na kichoko ndio umepata. Mimi acha nipambane nao, itakavyokuwa basi na iwe. Mimi acha niende nikapumzike.
Sawa blaza, mimi nakuombea mema tu, ila kwa pale blaza kuwa makini.
Abdi bwana. Maisha ndo alivyo, wanawake wagumu mdogo wangu.
Pole sana blaza.
We dada. Dada.
We kaka nini lakini?
Ah, samahani. Samahani, umeangusha hela.
Nini? Kwa hiyo umekuwa shirika la msaada, si ndio? Hivi kwa nini unapenda kutufuatilia wewe?
Hapana, kwa sababu
Eh?
ila sio kwa ubaya. Nilikuwa tu katika hali ya kuweza kukusaidia kwa sababu niliona umeangusha pesa yako.
Em, kwenda bana.
Samahani lakini.
Nini?
Naomba unisikilize kidogo. Najua nakuchelewesha lakini naomba unipe hata dakika 3 tuweze kuzungumza.
Kuzungumza nini? Hivi unaweza ukazungumza na mimi? Eh?
Naomba unipe hiyo nafasi tafadhali. Kiukweli mimi ni kijana mstaarabu sana katika huu mtaa. Na mbali ya ustaarabu pia ni kijana mwema sana. Kiukweli dadangu, mimi nimetokea kukupenda sana.
Unasema?
Nahitaji uwe mke wangu.
Nahitaji uwe mke wangu. Utanipa nini wewe? Eh? Hivi unavyojiona na hiyo miguu yako, ukilema wako huo, unaweza ukatembea na mimi? Unaweza? Utaweza kunihudumia? Eh? Wewe mwenyewe unashindwa kujihudumia hapo ulipo.
Lakini
kaka, koma.
Hii ni hali.
Tena ukome. Hiyo ni hali yako, mimi hainihusu. Upo? Ukome. Nakwambia tena ufanyeje? Unikome. Mimi sitembei na watu wa design. Umenielewa?
Ila mimi ni binadamu kama binadamu mwingine.
Mimi ni mtu wa bata. Wewe ni binadamu, mimi ni mtu wa bata. Utaniweza?
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Kwanza usinichekeshe.
Naomba nikubalie tafadhali.
Siwezi kutembea na watu wa design. Sijui umenielewa? Tena unikome. Narudia tena unikome. Unikome kama ulivyokoma ziwa la mamako. Upo? Sitaki kurudia. Iwe mwanzo na mwisho.
Ila mimi nakupenda sana. Pamoja na wote ulionifanyia, pamoja na wote ambao tangu siku kwanza tunakutana vituko vyako ndio vinafanya nazidi kukupenda. Naomba niruhusu niwe baba wa watoto wako. Haya magongo, hii hali tu, sio kwamba nimependa mimi kuwa kilema. Ina maana kilema hana haki ya kupenda? Kilema hatakiwi kuwa na mahusiano.
Ukatafute vile mawenzio, sio sisi.
Sisi ni watu wa, yani sisi ni watu wa bata. Upo?
Kama nilivyokuambia kuwa nakuhitaji wewe mke wangu. Naomba nikubalie tafadhali.
Unamhitaji nani?
Wewe hapo.
Mimi. Mimi
nakupenda sana. Hivi kwanza uone tulivyoendana.
Nakupenda sana. Hivi wewe unaweza ukatembea na mimi? Hivi unaniona kwanza nilivyo?
Nakuona.
Unaniona kwanza? Eh? Au unataka mpaka nigeuke? Hebu kwanza jisalimishe. Huu kilema wako umekutia ukichaa mpaka unaanza kunifuatilia mimi, si ndio? Eh?
Lakini pia mimi
Kaka koma. Ukome tena unikome. Hivi kwanza nikuulize. Unanipenda, sikatai. Hivi mimi na wewe tukizaa watoto, baba yao ndo akija wakimkuta hivi, inakuwaje? Inakuwaje nakuuliza?
Sio kwamba mimi nimependa kuwa kilema. Haya ni maumbile tu ya Mwenyezi Mungu.
Mimi nimeshakwambia siwezi kutembea na wewe, sitembei na watu wa design hii. Umenielewa eh? Tena usirudie kunifuatilia, usirudie. Iwe mwanzo na nini? Iwe mwanzo na mwisho. Kaka, hii sio type yako. Sio type yako. Nenda kaoge kwanza, mchafu. Auvuti. Eh? Hivi kwanza umejiona? Hem, jiangalie kwanza.
Basi punguza kwa maneno na nidhalilisha barabarani hapa watu wanapita.
Wewe mwenyewe umenizalilisha. Mimi sio mtu wa kusimama na wewe njiani. Watu wa design hii mimi huwa sisimami nao. Sawa eh? Hem, jiangalie kaka, ukome tena ukome tena. Usirudie tena kunisimamisha barabarani. Na wala usinifuatilie maisha yangu. Shoga yangu, leo si nimekutana na yule kilema wa juzi.
Eh.
Si akaanza kunizalilisha. Eti mara ananiletea hela, nilidondosha hela, anakuja kuniletea hela. Eti nimekusaidia kukuletea hela.
Kakuzalilisha au wewe ndio umemzalilisha? Maana wewe nakujua tena vizuri tu. Umesikia dia? Nakufahamu. Yaani sijui, yani kwanza hapa nilipo. Yaani mpaka namuonea huruma yule kaka. Sijui umemfanya nini.
Wewe naye ushaanza. Shenaiza wewe sijui ndio umeshamuelewa huyo kilema. Kama umemuelewa si useme.
Dia, mi wala sijamuelewa. Lakini wewe mwenyewe unamuona hali yake. Yule ni mtu ambaye anahitaji kusaidiwa dia. Ila mimi na imani, yani leo sijui kama hujamfanyia kitu kibaya. Wewe dia anayekujua mimi wewe. Umwache salama.
Shenaiza, sasa nikwambie. Kibaya zaidi anakwambia eti nataka nikuoe.
He.
Nimecheka mbavu sina.
Ah, asa huyo naye tena mwenzangu amefika mbali. Lakini sio mbaya, unaweza kukubali bahati dia.
Nyaka. Mtu gani huyo?
Tuachane na hayo. Vipi? Umepeleka vyeti vyetu?
Nimepeleka.
Ehe, wanasemaje?
Nilipofika kule wakaniambia, nimemkuta secretary, akaniambia kwamba hamna shida, mkurugenzi akija atafanyaje? Atafanyia kazi kila kitu. Wala hata usijali. Kazi tutapata.
Nitamshukuru sana Mungu tukipata. Maana mimi nishachoka ya maisha.
Ndio hivyo, tuombe Mungu.
Yaani natamani tupate kazi leo kesho. Tukipata kazi dia, tutaishi vizuri sana. Sana. Tuombe tu Mungu. Maana nahisi kama tutaishi vizuri sana tukiwa na kazi.
Kabisa shoga yangu.
Nimechoka sana ya maisha dia mimi.
Hata mwenyewe nimechoka.
Da, Mungu atusaidie tu.
Alo. Eh, ndo mimi. Yes. Ndio. Sawa, tutafika mapema tu. Yeah. Ndio nilileta mbili. Ya kwangu dia na Shenaiza. Sawa, nashukuru. Sawa.
Ni nini dia?
Usiniambie.
Tumepata kazi. Ah? Tumepata kazi di. Asante Mungu.
Asante Mungu. Dia, unasema kweli? Ah, habari dada.
Salama. Kwa nini mmechelewa? Na niliwaambia mje saa 2, mnanijia sasa hivi saa 3:30. Mnahitaji ya kazi kweli nyie?
Ah, samahani, ni foleni ndio maana tumechelewa.
Bosi anataka kutoka kwenda bandarini kufuatilia mambo yake. Sasa sijui kama atakuwepo. Ngoja nijaribu kumpigia kama atakuwa bado hajaondoka.
Ah, tusaidie dada yangu maana.
Halo boss. Samahani. Wale mabinti ndio wamefika sasa hivi. Sasa kama utakuwa na muda yaani nilikuwa nauliza kama utakuwa na muda utaonana nao au niwaruhusu waondoke waje siku nyingine. Ah, wakusubiri. Sawa, asante boss. Samahani dada zangu, naomba msubiri pale.
Aya, asante.
Boss.
Naam.
Wale mabinti ndio wapo.
Mnaitwa kina nani?
Mimi naitwa Shanaiza. Mimi Dia.
Tina na Abdi. Mtamgia Shanaiza utaratibu wa ofisi yetu. Lakini Tina utamwelekeza Shanaiza sema kufanya kazi.
Sawa, haina shida boss.
Kesho asubuhi aje kuanza kazi.
Sawa.
Shanaiza, karibu sana. Mimi naelekea bandarini baadaye.
Sawa.
Samahani boss. Samahani boss. Nimekubali kuwa mke wako.
Okay. Nilipokutaka hukunihitaji. Kwa sasa hauna nafasi tena katika moyo wangu. Achana na maisha yangu.
Dia. Pole rafiki yangu Dia. Lakini Dia, kumbuka nilikwambia. Nilikwambia mapema sana Dia. Nilikwambia usimdharau usiyemjua, lakini hukutaka kunielewa Dia. Angalia sasa. Dia. Unaishi kwa kumwangalia mtu muonekano wake rafiki yangu. Sasa hivi unajutia. Dia, naomba nisikilize. Nisikilize rafiki yangu, nikwambie kitu. Nisikilize. Nisikilize.
Jamani, jamani, hatuhitaji kelele hapa, ni kazini. Utaratibu huo haupo, kwa hiyo naombeni mtoke nje.
Unajua nini baby? Yaani haujawahi kuja kwangu mimi. Yaani unakuja umebahatisha bahatisha. No. Siku zote yani ukiwaga unakuja unakuwa ni mwanamke ambaye umewaka, umependeza, makeup yako, pili nyusi.
Baby.
Afu kitu kingine pia ambacho kimenifanya mimi mpaka unanimaliza, nyusi zako.
Mimi Mr. Romantic. Hujaacha kunisifia tangia unifahamu. Na mpaka kuna muda mwingine najuta nilikuwa wapi kukufahamu jamani. Handsome boy wewe. Unajua ni handsome.
Ah, kawaida tu, si unajua kawaida tu. Sasa
Hivi wewe Mwarabu au nani? Au Mpemba?
mimi Mwarabu, kwani unanionaje? Kama Msomali sio Msomali.
Kwa hayo mahaba unayonipa nusu ya Kipemba.
Kweli.
Mwingine mpaka na najijutia kabisa, nasema nilikuwa wapi kupata muda wote yani.
Kweli eh?
Mr. Romantic uko vizuri? Hey, nakupenda Abi. Sana sana unanizingatia. Napenda unavyonizingatia.
Ah, ujue hilo baby, yani ni mambo ya kawaida sana kwa mwanaume ambaye anajitambua. So, yani mimi yani napenda sana mimi mwanamke ambaye ananipa hamasa kama wewe. Kitu ambacho kimeweza leo mimi kimenisababisha mpaka nimekuita hapa ni swala zima la kuja kukuambia kuwa yani mimi sikukutamani bali nimekupenda.
Jamani.
Yeah, na kama nimekupenda basi kuna vitu nahitaji nikufanyie, yani labda so tu kukutoa kukupeleka out hapa na pale. No, ninataka nikupeleke hata nyumbani. Pia nikakutambulishe kwa wazazi, kwa sababu pale mtaani mimi ninaishi na brother yangu.
Oh, wow. Nafurahi, ningefurahi nimfahamu kaka yako.
Kweli?
Kwa sababu nakupenda.
Usijali.
Kiss me baby. Mbona umenikisi vibaya, rudia.
Eh.
Hii nimependa Mr. Romantic wangu. Ah, nataka niwahi supermarket ujue tena. Sijamwaga dadi, nimetoroka unajua babangu mkali. Pale kwetu kuna mbwa sijui akatung'ata. Ko
Sawa.
unanitumia au unanipa ile hela?
Kwa swala la hela baby, Abdi kwa hajawahi kukaukaga. Kwa mwanaume ambaye anajielewa na kujitambua, anafanyaga vitu hapo hapo.
Jamani, nakuziba ngoja nichukue hela. Oh.
Shika hii, utafanya mambo yako. Hii nauli.
Wow, thank you. Ngoja niwahi supermarket baby, nakupenda.
Poa baby. Nakupenda pia.
Nakupenda pia. Bye.
Na hapo.
Alitaki hata kuniwao. Unajua nini si?
Haya basi. Si unajua tena mko busy peace shoga yangu.
Nimisi jamani.
Mimi pia umependeza jamani. Haya, karibu Swazi.
Shoga yangu Swahili na pajai kupoa. Nimekutana na vimiguu vya kuku, sijui viutumbo. Hapo nyuma watu wananyang'anyana mabwana wanapigana.
Shakula zangu ugali mapema hapo utumbo waka.
Jamani, hujabakiza.
Anaanzaje? Mbona tabasamu shoga?
Haya mwenzangu.
Nimekukuta.
So imenikuta, si unanielewa mimi mzee wa maokoto.
Nakuelewa, nakuelewa vizuri.
Mzee wa maokoto nimeokota.
Haya.
Sina, sijui niseme nina furaha, sijui niseme nina huzuni.
Ah, furaha inategemea na maokoto, itakuwa furaha.
Yaani kote kote nipo. Hayo maokoto yananichanganya ndugu yangu. Hey. Wewe. Wewe. Sielewi. Mbona cheka sasa jamani? Sina kweli dozo lako hujaikuwa serious.
Haya basi sawa, niko basi.
Sijaenda kwenye pointi mtu kashaanza kunicheka. Basi naacha.
Maokoto tena basi haya basi. Nimenyamaza nakusikiliza.
Sileta nianzie wapi mwenzako? Baada ya kuachana na Juma. Si nilikuwa na mahusiano na yule mkaka mwingine yule alofanya mpaka tukachana na Juma yule. Nilofanya mpaka nikamkataa Juma.
Namkumbuka.
Matutu huyo, si unamkumbuka? Sasa hapo juzi kati hapo, yaani hata wiki haijaisha shoga yangu. Nimekutana na mkaka mmoja anaitwa Abdi. Wewe, mkaka ananizingatia huyo. Mkaka anajua kila kitu. Nisikohoe. Kwa hapa nilipo nimechanganyikiwa.
Iki hapo.
Na ukiangalia wote wananizingatia. Huyo Matutu ndo kabisa usiseme. Yaani usiseme kuhusu Matutu. Kila kitu ananizingatia. Huyu mwingine maanake sasa mtu mpaka anafikia kwenye stage labda ya ndoa, shoga yangu. Huyo ni sponsor ni nani? Sio sponsor, itakuwa tu ni mtu labda tuseme baby.
Haya, niambie shoga yangu, umetolewa mahali au?
Wanaume shoga. Hapa ninavyoongea Kasema atamjengea marehemu bibi yangu. Kaka anatoa hela. Mkaka anajua matunzo.
Jina tu lenye la Kiarabu ile nakosaje?
Umeoteaje?
Majina tu bwana.
Umeoteaje? Yule Mwarabu kama sio Mwarabu basi Mpemba. Mpemba alochanganya na Uhindi kabisa. Maanake nywele mpaka huku. Hey, Mr. Romantic huyo baba.
Hongera mwenzangu.
Hey. Sasa mimi mwenzako hapo ndo nimekuja niombe ushauri, nipo katikati mwenzio sielewi.
Hapo sioni kama kuna tatizo kubwa sana. Nadhani ni dogo tu na linasovika. Wewe yupi umempenda?
Point ni hivi. Yaani hao wote wanataka kunioa, alafu na wote wanampunga, wote wananizingatia, na sielewi niolewe na nani. Au wewe unanishauri vipi, nifanye vipi mimi labda?
Wewe ni maokoto haswa. Kwa hiyo ama uliyempenda mmoja au ndo mahusiano ya watu wote?
Yaani nimependa wote.
Basi mimi kwangu hapo ushauri hamna shoga yangu. Hapo zingatia tu moyo wako ulikoenda, ulikoganda, ulikotokea basi. Kama mifuko inatema utajua mwenyewe.
Moyo umesema nipende wote, sasa mimi ni nani nipinge?
Nataka uliombe ushauri uvunje urafiki?
Hauna ushauri kabisa.
Mimi nikikwambia haya nenda kwa Matutu. Akati unampenda mwingine. Na nikwambia nenda kwa huyu unampenda huyu. Mimi nitafanyaje sasa? Cha msingi usikiza moyo wako unachosema. Kama umesema ulale jalalani lala mama. Toka nyumbani nenda kalale jalalani. Kama umesema hiki mimi sina ushauri hapo. Dada.
Jamani.
Sina mwenzangu ushauri.
Mimi nikajua nakuja hapa suluhisho nani utanisaidia jinsi ya kusolve.
Wote wana maokoto yao ya hela. Upo. Nenda kajadili na halmashauri yako ya kichwa. Utakachoamua wewe ndo kifanye.
Okay.
Sawa mpenzi. Mama masponsor. Yamekukuta. Hebu hawa nitokee.
Mama, acha nikalikoroge. Kiss me bana.
Hebu niondoke, niondoke bwana, wasije wakaja siendi sehemu yote.
Nitakumisi. Unisindikize.
Namalizia kujisnap.
Sawa bye. Haya poa.
Njia panda, mwenzenu nimebaki, njia panda, hata mbele sioni, njia panda, nilimpa moyo, njia panda, kaniacha peke yangu, njia panda, mapenzi yananiliza, njia panda, mapenzi yananiumiza, njia panda.
Nimefurahi kukuona.
Hujafurahi.
Kwa nini?
Huja ni wao. Huja nikumbatia. Huja nibusu. Umekuja tu umeniangalia. Kwa hiyo unipendi wala hujanimisi. Aka.
Hamna, unajua mazingira ambayo tupo hapa sio rafiki.
Bana nibusu bana ndo tuendelee. Unikumbatie. Ndio unanikumbatiaje hivyo?
Ah, unajua mazingira haya sio rafiki. Wafanyakazi wangu wengi wanaishi hapa. Sasa
Wewe na wafanyakazi wako. Nitakuja hapo ofisini kwako nitavurumua kila kitu. Unajua kichaa changu wewe na wasiwasi.
kilichonileta hapa ni kwamba mimi nahitaji kesho uje nyumbani. Sababu nilimwambia dogo nina shemeji yako na lazima umjue.
Wow.
Unajua hii kukutana kutana barabarani hivi. Rafiki yangu mimi mtu mwenye heshima zangu, unaelewa.
Jamani.
Kwa kidogo heshima inapungua.
Saa ngapi?
Nadhani kesho ni muda wote kwa sababu sitoki.
Unavaaje baibu? Huya unavaa kama nilivyovaa hivi.
Anabidi wake. Inabidi wake mama. Yeah.
Unaonekana mke wa bosi.
Nah, so poa, so poa.
Sajili. Una baya.
Ah, wajifa sio.
Ndio maana nakupenda.
Ah, naomba mimi niwahi ofisini basi.
Na baby, na ile issue nilokuomba sasa vipi?
Hivi uliniambia ni shilingi ngapi?
100,000 tu, au unitumie?
Na kuingiza kwenye simu.
Unaniingizia sasa hivi?
Yes. Muda sio mrefu, yani hatua tano hazifiki.
Ndio maana nakupenda bibi yangu, nakuamini. Kwenye hilo.
Usiwaze.
Kwa unitumie.
Nakutumia kama 180,000. Kwa nyingine utafanyia mambo yako.
Thank you baby.
Usijali.
Usicheleweshe basi.
Sasa hivi kwa sababu simu yenyewe nimeacha ofisini hapa mara moja.
Naenda supermarket maana nilimwaga baba naenda supermarket mara moja. Si unamjua tena?
Na okay, basi inabidi uwahi kama ndio hivyo. Na naomba kutoka supermarket wewe nyumbani. Mimi mkorofi huyu. Nakuelekeza.
Usijali.
Okay, baadaye basi. I love you.
Love you too.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda, Nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua, umeniacha mwenzako.
Abdi.
Brother.
Kazi nikutuma inaendaje?
Mimi naweza kusema kiupande wangu imeenda sawa, sijui wewe kiupande wako.
Hata kiupande wangu pia kuna asilimia chache za kazi kwenda sawa, lakini hichi kitu kinaniumiza sana. Yaani imekuwa kila ninapotegemea kumbe sipo. Sijui mwafaka wangu itakuwa ni nini.
Unajua mimi nahisi yani labda niweze tu kukushauri kitu kimoja kama brother yangu. Yaani kwamba tungejaribu yani labda kuweza kutafuta njia nyingine yoyote yani ya kuweza kumtafuta mwanamke.
Sasa ni njia gani ambayo unahisi ni sahihi, Abdi? Eh? Kwa wazifa ambao mimi ninao Abdi, kila mwanamke atajifanya ananipenda. Kila mwanamke atakuwa anataka kuwa karibu na mimi. Nitajuaje ni nani mkweli? Najuaje Abdi bila kufanya hivi? Mimi sio kwamba napenda, lakini ni lazima. Lakini wewe umeniambia kazi imeenda sawa kiupande wako.
Kazi imeenda sawa, labda tuangalie tu.
Sawa, mimi niko ndani basi.
Basi.
Unajua Abdi ndugu wangu,
Brother.
Hii dunia ina vitu vingi sana. Na ukitaka kuvijua vyote unaweza kumkosea Mungu wako.
Ndio ipo hivyo brother. Fanya maamuzi.
Okay.
Hello.
Baby, mambo?
Yeah.
Safi.
Are you okay?
Yeah, I'm good. Uko wapi?
Niko nyumbani.
Sasa nyumbani vipi wakati leo natakiwa tuonane? Mimi niko nyumbani, sijaenda kazini kwa ajili yako ujue.
Hapana baby, dadi anaumwa.
Tuda.
Nimwangalizie.
Lakini si leo tulipanga kwamba tunaonana au?
Sorry baby, na mimi nimekumiss lakini I love you. Nimwangalizie daddy so tutaonana kesho.
Okay, sawa basi.
Sawa mpenzi wangu, tunaona.
Aya, poa. Mpe baba mkwe pole.
Unasema?
Mpe baba mkwe pole.
Sawa baby. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Okay, baadaye.
Deal done. Mimi niko ndani.
Poa brother. Umefika eh? Ah, basi sawa nakuja.
Wow, baby.
Ya, karibu bana, hapa ndo nyumbani.
Nzuri.
Kama kawaida.
Jamani, nguo yangu. Nimepapenda.
Mbona kwa kawaida tu. Wewe umependeza sana.
Kawaida yangu.
Kama kawaida yako.
Yeah.
Baby. Kama kawaida yako.
Nimezoea kawaida yangu kupendeza. Thank you.
Na umependeza sana siku ya leo pia. Yaani wewe unaonekana ni mwanamke ambaye ni mkweli sana. Na ndio maana Dini anakupendaga kwa sababu leo umeniahidi unakuja na kweli umefika.
Nakupenda mimi ndio maana nikaja.
Kweli?
Yeah. Kwani kuzuri?
Ah, kwa kawaida tu mbona.
Pazuri sana.
Kwa kawaida.
Vipi lakini ulipotoka?
Hivi bado unauliza maswali hayo mara mia mia, umepagawa.
Hapana, sio magala.
Kiss.
Si unajua wewe ni mtoto mzuri, kwa lazima kuna usalama, mimi lazima kama mwanaume wako nijue, nitambue.
Natoka nyumbani.
Kweli? Kwa vipi?
Okay, wewe kaka yako yuko wapi? Mbona simuoni?
Ah, tena vizuri leo umekuja, brother yupo. So ngoja nikukutanishe naye. Brother, mgeni wetu kafika. Da poa.
Kaka yako yuko vizuri kwenye kupokea simu.
Ah, jambo la kawaida tu, anakuja.
Mbona hapa pasafi sana? Mnakaa wanaume tu. Mimi najuaga nyumba ya wanaume inakuwaga chafu. Hapa ningekuta na shati, sijui vesti, sijui nini.
Ah, hamna, si unajua Abdi ni kama unavyoniona mimi muda wote.
Uko vizuri.
Yeah. Brother. Brother. Huyu hapa ndo mgeni wetu. Kama nilivyokuambia kuwa nimepata mwanamke mrembo, mwanamke mzuri. Yeah, so leo nimeona bora ni vyema nimlete nyumbani ili umjue.
Karibu sana shemeji.
Baby, huyo ndo brother wangu ambaye nipo naye hapa nyumbani ninaishi naye.
Mbona sielewi?
Tuda. Ndo huyu bwana brother.
Maji ya kunywa.
Eh?
Kaka.
Shida nini Tuda, mbona hivyo tena?
Mama, naenda nyumbani.
Tuda. Tuda.